Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kitu gani ambacho wewe kinakushawishi mpaka unamkubali msanii Harmonize?
Kitu ambacho kinanishawishi kabisa mpaka nakubali msanii Harmonize, kwanza anajituma. Kazi zake ukifuatilia sana, asilimia kubwa nyimbo zake hata ukiwa unazipiga unatamani uzirudie rudie, kwa sababu kila kama kitu ambacho anakiimba ndo kama uhalisia wa maisha ambayo tulionayo kwa sasa hivi. Unaona.
Kwa hiyo Harmonize anafuata uhalisia.
Anafuata uhalisia kabisa maisha tulionayo. Unaona?
Kwa hiyo maana wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kama wanababwaja hivi.
Wengine kama wanababwaja hivi. Ila asilimia kubwa Konde Game, msanii mkubwa kabisa Harmonize, namkubali sana. Namkubali sana kwa sababu kitu ambacho anakifanya, kwanza kazi zake anajituma sana. Alafu na kitu kingine, vitu ambavyo unakuta asilimia kubwa nyimbo ambazo anatoa zimelenga uhalisia wa maisha tulionayo. Unaona? Yeah.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hata nyimbo ambazo msanii Diamond anazifanya haendi, yani hazina uhalisia fulani hivyo wa maisha tulionayo kwa sasa.
Kwanza Diamond sawa ni msanii mkubwa, lakini kuna wasanii ambao wako nyuma yake huko wadogo wadogo wanafanya vitu vizuri sana kuliko yeye japokuwa ni msanii mkubwa.
Uliona pale hata kipindi Harmonize yuko pale kwa Diamond, kulikuwa kuna tetesi kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na kuna uwezekano mkubwa sana wa Harmonize kuja kumpiku msanii Diamond Simba Mnyama.
Hizo tetesi ni za ukweli kwa sababu ukija kuangalia ni wakati gani na Platinum ameingia kwenye game, anamzidi sana msanii Harmonize. Na wakati alionao Harmonize ni Diamond ana miaka 11 hivi. 11 hivi. Na Harmonize ana miaka kama 6 hivi yuko kwenye game. Ila ukija kuangalia ule ukubwa wao kama wanalingana hivi. Ndio maana nasema kama Harmonize angeanza na Diamond angekuwa ni msanii ambaye yuko juu ya Diamond kwa sababu kazi zake asilimia kubwa anajituma. Unaona?
Nyimbo gani ya Harmonize ikipigwa mzee, hata ukiwa maeneo fulani hivi na baby baby mzee, moyo unashtuka kidogo.
Ana nyimbo nyingi sana. Ana nyimbo nyingi sana. Asilimia kubwa ile naambie. Wimbo sana ambao naupenda sana. Pia wimbo mwingine, wimbo wake huu ambao unaitwa
Bedroom.
Bedroom. Naikubali sana.
Inakutachi sana ngoma hii.
Inahitaji sana hata kama mimi kwanza kama Bedroom waga napenda kupiga sana kwa sababu nikiwa na my sweetheart.
Ukiwa na baby baby basi ile ngoma ya Harmonize Bedroom ikipigwa mzee unashtuka kidogo.
Anashtuka kidogo, alafu na mimi najikuta narudia kuimba ni. Nakuwa naimba imba naimba imba namwimbia waga na enjoy sana waga kifanya vitu kama hivyo, unaona. Nyimbo mkali sana, nikubali sana.
Kwa mtazamo wako sasa Diamond anaweza kasubiri kidogo kwa Harmonize.
Yani kwa jinsi kwa mtazamo wangu mimi, miaka tunayoelekea mbele Diamond atakuja kuwa chini yake, atakuja kuwa chini ya Harmonize. Yani wanalingana lingana hivi.
Kwa hiyo wako sambamba.
Yani wako sambamba kabisa. Yeah.
Ukiangalia bwana Diamond ni msanii ambaye anachezea warembo wengi sana, alafu mwisho wa siku anawaacha. Tuliona Diamond siku sio nyingi alikuwa na mpenzi wake Tanasha, lakini baadaye Diamond na Tanasha wakaachana. Hii unadhani inaleta picha gani?
Mpaka wanakuja kuachana. Yani Diamond hajakuwa mwaminifu katika uhusiano wao. Ndio maana imetokea kama kitu kile wanaachana. Kwanza Diamond alimwahidi vitu vingi Tanasha. Kwa bana sijui nitafanya nini, nitakuoa, sijui mambo mengi sana. Kumbe unakuta yale mapenzi ambayo anafanya kwake, alikuwa akiyafanya kwake kwa warembo wengi, unakuta yale ni ya kuigiza, yana uhalisia ndani yake. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kinamfanya msanii Harmonize kutulia na mrembo wake, mrembo wa kizungu? Harmonize katulia pale kwa muda mrefu sana. Jamaa hataki kubadilisha warembo. Kitu gani ambacho kinamng'ang'aniza pale kwa mzungu?
Asante sana. Yaani kitu ambacho kinamng'ang'aniza pale kwa mzungu. Yani kwanza mke wake mzuri, alimuoa amependa, hajalazimishwa na mtu. Unaona? Kwa hiyo yeye analizika kwanza na mke wake. Ndio maana ndicho kitu kilichomfanya akatulia. Inawezekana anapewa mapenzi ambayo alitegemea, hakutegemea kwamba kama akimuoa mzungu ataweza kupewa mapenzi kama ambayo anayapata kwa mzungu.
Kwa hiyo jamaa Harmonize ana enjoy sana penzi la mzungu.
Ana enjoy sana penzi la mzungu. Hata mimi natamani siku moja nifanane kama Harmonize mzungu.
Bwana.
Yeah, asante sana sana sasa.
Kwa hiyo pale Harmonize hataki kubanduka kabisa kwa mzungu pale.
Hataki kubanduka kwa sababu tayari kashalizia pale. Pale anapata kinachoridhisha moyo. Unajua siku zote wanasema ukipendwa na wewe penda. Sio unampenda mtu mara na kulingia, mara na kufanya nini, mara na kufanya nini. Ila unakuta yani, ndio maana siku zote wanasema kupenda sio kazi, kazi kumpata akupendaye. Pale Harmonize amekutana kitu asali ya moyo wake, tayari asali ya moyo, sala ni asali ya moyo wake.
Kwa hiyo pale Sala wa Harmonize naye ameridhika kabisa na penzi la Harmonize.
Mpaka dakika hii anayo, wala sijawahi kusikia hata kwa mitandaoni tunasikia tetesi zozote, sijui anataka kuachana, sijui wamegombana kama wasanii wengine hao unakuta miaka siku ngapi mara wamekorofishana, mara amegombana na mke wake. Kama kwa Harmonize mimi sijawahi kusikia na namkubali sana. Mimi naishi yani mimi jinsi ninavyohisi kabisa hapo. Harmonize pale anatakiwa atulie kabisa kama alivyotulia sasa hivi.
Kwa hiyo Harmonize sio mchafuzi wa warembo wengi kama Diamond.
Yeah. Harmonize sio mchafuzi wengi, sio mchafuzi wa warembo wengi kama Diamond. Kwa sababu Harmonize ametulia. Sio mchafuzi sana kama kwanza ukiangalia Diamond amechezea vifua vingi sana vya warembo. Amechezea vifua ila kama Harmonize ametulia kabisa. Ametulia. Kwanza mimi namkubali sana Konde Gang.
Hataki kuchanganya changanya mademu.
Hataki kuchanganya changanya mademu kwa sababu
Bwana, mimi nataka nikuachie kipaza sauti bwana, zungumza na mashabiki wenzako pale ambao wanamshabikia msanii Harmonize, Konde Boy, Konde Gang.
Harmonize tuendelee kumsupport kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana. Alafu kazi zake anajituma. Alafu kitu ambacho anakifanya anajituma. Unaona? Tofauti na hao wasanii wengine unakuta mtu ametoa nanili, unakuta mtu sawa ameimba lakini wimbo wake hata ukiusikiliza utamani kurudia mara mbili mbili. Ila unakuta yeye nyimbo ambazo anajaribu kutoa, ambazo anatoa kabisa, unatamani hata ukiisha wimbo urudie kwa mara nyingine tena. Yeah.
Kitu gani ambacho wewe kinakushawishi mpaka unamkubali msanii Harmonize?
Kitu ambacho kinanishawishi kabisa mpaka nakubali msanii Harmonize, kwanza anajituma. Kazi zake ukifuatilia sana, asilimia kubwa nyimbo zake hata ukiwa unazipiga unatamani uzirudie rudie, kwa sababu kila kama kitu ambacho anakiimba ndo kama uhalisia wa maisha ambayo tulionayo kwa sasa hivi. Unaona?
Kwa hiyo Harmonize anafuata uhalisia.
Anafuata uhalisia kabisa maisha tulionayo. Unaona?
Kwa hiyo ina maana wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava kama wanababwaja hivi.
Wengine kama wanababwaja hivi. Ila asilimia kubwa Konde Game, msanii mkubwa kabisa Harmonize, namkubali sana. Namkubali sana kwa sababu kitu ambacho anakifanya, kwanza kazi zake anajituma sana. Alafu na kitu kingine, vitu ambavyo unakuta asilimia kubwa nyimbo ambazo anatoa zimelenga uhalisia wa maisha tulionayo. Unaona? Yeah.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hata nyimbo ambazo msanii Diamond anazifanya haendi, yani hazina uhalisia fulani hivyo wa maisha tulionayo kwa sasa.
Kwanza Diamond sawa ni msanii mkubwa, lakini kuna wasanii ambao wako nyuma yake huku wadogo wadogo wanafanya vitu vizuri sana kuliko yeye japokuwa ni msanii mkubwa.
Uliona pale hata kipindi Harmonize yuko pale kwa Diamond kulikuwa kuna tetesi kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na kuna uwezekano mkubwa sana wa Harmonize kuja kumpiku msanii Diamond Simba Mnyama.
Hizo tetesi ni za ukweli kwa sababu ukija kuangalia ni wakati gani na Platinum ameingia kwenye game anamzidi sana msanii Harmonize. Na wakati alionao Harmonize ni Diamond ana miaka 11 hivi. 11 hivi. Na Harmonize ana miaka kama 6 hivi yuko kwenye game. Ila ukija kuangalia ule ukubwa wao kama wanalingana hivi. Ndio maana nasema Kama Harmonize angeanza na Diamond, angekuwa ni msanii ambaye yuko juu ya Diamond kwa sababu kazi zake asilimia kubwa anajituma. Unaona?
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako mzee. Au unataka kunipa mistari kidogo ya Harmonize?
Yeah.
Hebu nipe bwana.
Usikudanganye na picha za mitandao ukazani
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.